Speaker. Mi ni Songa Songa Kennedy, but Mr. Speaker, nimekaa sana bila kuja, but nimeona bunge iko sawa, watu wako sawa, tena nimeona watu wameongezeka, lakini Mr. Speaker, mimi kama mimi bado nimekanyagana pale pale, nasema Ruto ni one term na ni hapo hapo, ni hiyo gari inasonga na hiyo gari tunaenda naye mpaka 2027. Sasa nataka kusema hivi Mr. Speaker, Ruto ni one term na governor ya Nairobi Soya Babu mapema. Hiyo Babu ndiye mtu tunaenda naye. Kama utaki Babu, ndugu yangu, ama uko free kwenda Sugoi ama uende Mombasa, na hata huko Mombasa bado Babu atakuja huko because atakuwa rafiki ya gavana ya Mombasa. Sasa sijui utaenda wapi. Nilisikia wengine wanasikia, Mr. Speaker, wengine wanasema Kagure, sijui Kagure, sijui nani. Umejua hata wakati ya Yesu kuna wengine walikuwa wanatumia jina yake wakitoa shetani ama ni aje?
Ni kweli.
Hata kina Kagure wakikuja kwa field wacha wacheze ball. Kuna wengine unapata kama timu inabeba watu 11. Lakini unaweza pata kuna Arsenal, kuna Chelsea, kuna Liverpool, lakini best player anatoka ngapi? Moja. Best player last time alikuwa Dembele kutoka PSG. Sasa nataka kumwambia wakuje.
Manchester.
Sakaja akuje. Kagure akuje. Ule mwingine, kuna wengine umejua ni others. Because hata kupeleka mahali huwezi enda peke yako.
Usiwataje jina zao.
Lazima uende na wengine, lakini bibi si yake.
Kweli kweli.
Sasa kina Kagure lazima tuende naye, lakini hii governor si yao. Ndugu yangu, ukijua una support Kagure, ndugu yangu naona utajinyonga. Bado saa hii mlango iko wazi. Kujeni hapa tu support Babu Owino na tufanye nini tu change Nairobi. Ona vile Nairobi inakaa. Hata hii ni capital city. Hata kwako nyumbani huwezi kaa hivi.
Eh, ni mbaya. Hii ni mbaya.
Ama Jacaranda si capital city.
Hapa kunafaa kuwa na carpet.
Eh? Hadi unasema Sakaja inafanya kazi. Kama wewe ndio uko hapa, unafaa hata kipindipindi we watu hapa hapa. Lakini unasema uko capital, sasa capital city gani? Flashback nyumbani hata compound yako inakaa hivi. Because Sakaja amelala. Angekuwa hata watu wa Jacaranda wamepewa kazi. Wangapi hapa Jacaranda wameandika hata kwa county? Hata kazi ya kugreen wanasemanga sijui green army. Nani anafanya kazi hapo? Na bado unakuja hapa unasema hadi Sakaja 10 bila break kwako. Kwa nyumba yako amekubaliwa kusema 10 bila break, lakini kwa ID yetu hakuna. Nataka kumwambia vijana hapa wa Jacaranda wachukue kura, waende wa register. Usikuje 2027 useme watu wanaenda vita, we unabaki hapo ukikaa chini. Ukijua saa hii East Africa TZ watu wanataka kupiga wanaitwa hata enda election. Uganda watu wanaenda election. Kenya pia Mungu ndiye alikuwa anajua. Wewe umeshaona kitu kama hiyo? Kitambo zalio unaona kitu kama hiyo? Lakini East Africa 3 out of 3 ni dictators. Huyu mama ni dictator. Tumeona mwanaume analia na jina yake. Hapa hapa huyu mzai amekataa kukufa huyu. Huyu Museveni pia ni dictator. Huyu amekataa kukufa hapa. Ni dictator. Hata kifo ilikuwa na Raila Amolo Odinga yeye ndiye alienda.
So wacha nikuongezee, unaongea maono mazuri. Unajua hata kama kuna kuanga na opponent between Sakaja and Babu Owino, wote ni vijana wadogo ambao ni wazuri. Sasa na mmoja ni Waingo na mmoja ni Mjaluo. Hii ni mashemeji dabi.
Ni masemeji, unaona unaweza kuwa na vijana wangapi? Wawili hata 10. Lakini kuna moja unaachia kifunguo ukienda mahali. Kuna moja ukiachia kifunguo atakula chakula kabla wengine watoke shule. Na atakula peke yake. Na huyo ndiye Sakaja. Anakula na nani hapa? Lakini hii kijana ako kwa jangwani. Kuna sauti inatoka kwa jangwani na inasema tengenezeni barabara.
Wacha nikuweke sawa kidogo.
Ai, wewe Mr. Speaker, nimeshika moto ba.
Kidogo tu wacha nikuweke sawa.
Sawa, uniweke sawa, umekubaliwa ndugu yangu.
Kaa chini huko.
Swali yao
Wacha Otenga aulize, Otenga.
Otenga hizi tuuliza swali tumpe. Kitu najaribu kuambia ni kwamba si lazima kiongozi akupatie kitu ndo umchague.
Ni kweli.
Chagua kiongozi kwa sababu ya maono yake. Mimi nilipigia Babu Owino kura kwa sababu ya maono yake kama Embakasi East. Sawa? Asante.
Ninataka kumwambia watu vile Mr. Speaker amesema. Thank you Mr. Speaker because umejua Mr. Speaker is a learned person. Nakumbuka kama niko primary Rapogi Mix. Huyu alikuwa mwalimu St. Joseph Rapogi. Hiyo ndio the reason why namuitanga mwalimu. Unajua wewe unaita mwalimu na unajua alikuwa na mwalimu wapi? St. Joseph Rapogi is the one of the best school in Migori County, one of the best school in Kenya. Mwalimu alikuwa hapo. Hapo ndiye nilimjua kama niko class 7. Umejua ni mwaka gani? 209. Na leo tuko naye tunapiga siasa. It means huyu ni mwalimu yangu.
Na respect yeye, na tena nampea maximum respect. Mi mwalimu nimekurespect, lakini hapa kwa siasa wacha tukanyagane. Sasa nataka kumwambia watu, hebu kata niingie kwa Kingpin.
Unaingia kwa Kingpin.
Sasa Mr. Speaker, hii ni uchungu, lakini Wakenya wakubali tu. Baba Raila Amolo Odinga yeye alienda, na naombea Mungu kama kuna mtu aone mbinguni ni Raila Amolo Odinga, kusema tu kweli. Na kama kuna kitu nimelearn kwa mzee ni forgiveness, ni kitu ya maana sana. Mzee ameforgive watu, aliforgive Moi na aliforgive Kibaki, akaforgive Uhuru, akaforgive nani, Ruto. Unaona? Lakini mimi nilikuwa keen sana. Masaa Mama Ida alikuwa anaongea. Mama Ida alisema nini? Unaona ule mtu Raila Amolo Odinga alikuwa unaona anachukia, huyo ndiye best yake. Unaona? Lakini wewe unanichukia kwa politics, unataka kunitoa macho, lakini tukitoka pale nje kama niko na kitu, unataka tuende tukunywe uji.
Uomiol.
Unaona? Sasa nataka kumwambia watu hivi. Mr. Speaker, umejua mzee hata akitoka kwa boma na ameacha wa vijana wake, hizi mali lazima watu wapiganie. Ama kweli ama si kweli?
Ni ukweli.
Na mahali boma ukipata mahali imebeba wa vijana kama 5, kama 10, na kila mtu anabeba panga, utapata moja anabeba panga lakini hawezi kata mwenzake. Because damu yako ni damu yako. Ukiua huyu umeua ndugu yako. Ukisamuua majirani watakuja kusaidia ile siku ya burial, wakitoka hapo wanasema huyu ako na shetani aliua ndugu yake. Sasa wacha niingie Luoland mahali tunatoka. Hapa nikiongea, wewe ukitoka Central, unatoka Western, kaa kando. Tunaingia kwa nyumbani.
Aya aya.
Wewe nyumbani wewe huwezi panga nyumba ya mtu. Nataka kumwambia watu wa Mr. Speaker. Na wengine wanasemanga ati Mbadi, wengine wanasemanga ati Raymond Omolo, wengine wanasemanga ati nani. Ndugu yangu, watu walikuwa wanajipanga. Masaa baba Raila Amolo Odinga alikuwa anatembea na babu kutoka hii East Embakasi anaenda mpaka Turkana, anaenda mpaka Nyanza, anaenda mpaka Western, anaenda mpaka Northeastern. Alikuwa anamweka kwa barabara. Baba anajuanga vitu before, anaonanga future. Unaona? Na nasikia wengine wanampinga. Ndugu yangu, nataka kumwambia engineer, soea babu. Hapa Nyanza, soea babu or else ukataki kuwa Mjaluo kama Mluya.
Muluya.
Na nataka kumwambia watu, unajua wengine wanasema, nasikia wengine pia wanasemanga ati oh, ameoa Kikuyu. Mwalimu, umejua ndio upate mtu ameoa hata bibi nani huyu hawezi tembea. Ukipata mtu ako na bibi blind, yeye ndiye anajua utamu ya huyo blind bibi yake. Unaona? Ukipata mtu anaoa mlemavu, yeye ndiye anajua the reason why aliona mlemavu akaacha mtu anatembea na mguu ngapi? Mbili. Sasa usikuje mtu useme ati oh ni Kikuyu. Oh nini, kwani aliona nini kwa Kikuyu akaacha hao wengine?
Ah, uko sawa, uko sawa.
Sasa nataka kumwambia watu hivi. Wajaluo sisi tunatakanga ule mtu akisema no ni no, akisema yes ni yes. Lakini mimi nataka kusema watu wetu tukae na amani, najua mbele iko sawa na mbele itakuwa sawa na tukue tu poa, na najua mbele iko sawa. Asanteni, na Ruto ni one term. Asante sana mwalimu wangu.
Bana, umekatiza hiyo statement yako.
Asante sana. Sema ba.